Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
We good. Well, it's your boy Sam right here kupitia SamMisago TV. Kama kawaida huwa tunaangalia yale ambayo yana trend kutoka kwenye social media za mastaa na watu maarufu kutoka Tanzania na sehemu tofauti duniani, haswa kupitia TikTok, Instagram, Snapchat, Twitter, pia YouTube. Leo kwenye Twitter ya Masanja Mkandamizaji, kuna ujumbe ambao ameweka ambao ni ujumbe ambao umesha trend right now kupitia Instagram, kwenye blogs pia tumeona watu tofauti wameshare huu ujumbe wakitaka mitazamo juu ya mitazamo kutoka kwa watu wanaowafollow baada ya Masanja kuandika alichoandika. Basically ameandika kwamba sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda kushabikia umbea, ugomvi, controversies, sababu ni mambo yanayotrend kujishughulisha. Tatizo ni kwamba haya mambo hayadumu, hayajengi, so ili kukidhi kiu muda wote watu wanajichosha kuyatafuta. Mungu atusaidie tutafute yanayodumu na kujenga. End of quote. Hii ni message kutoka kwa Masanja. Basically what he's trying to say, anachojaribu kusema ni kwamba story ambayo ilimuhusu Masanja, mke wake pamoja na muumini ambaye alikuwa muumini kwenye kanisa lake ambaye alichukua maisha yake, alikuwa katibu, lakini pia alikuwa anasali kwenye hilo kanisa.
Ni alikuwa katibu wa kanisa ambalo Masanja analihudumia. Yeah, sure.
Ni kwamba watu wameichukulia tofauti sana hii story, na kuna wengine ambao wametake advantage of it, kama vile kumzungumzia vibaya Masanja, familia yake, mke wake, kanisa lake, na watu wameikuza, na watu wengi ambao sometimes hata walikuwa hawajui story kamili, kitu gani ambacho kilitokea kabla tukio la huyo katibu kujiua, kitu gani ambacho kili happen kati yake labda na mke wake, mpaka ambapo polisi baadaye walipokuja kutoa ile taarifa kupitia Clouds FM na issue zingine kama hizo, tayari walikuwa wamesha judge, tayari walikuwa washaanza kumtag Masanja na story tofauti kabisa ambazo hazihusiani kabisa na jambo ambalo limetokea kwenye maisha yake, kwenye familia yake.
Masanja hakuwepo nchini na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimya sana tangu tukio limetokea mpaka jeshi la polisi limekuja kutoa tamko, huku lilikuwa linaendelea na uchunguzi wake.
Yes.
Amefanya kitu kizuri kuendelea kutoa update nini ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kufahamu baada ya yeye kufika nyumbani nini hasa atakizungumza. Yuko kwenye maombi na hii ya leo ni siku ya tatu. Twitter ameweza kushare hicho ambacho amekishare, lakini pia Instagram ameshare kuwakaribisha watu na waumini tofauti tofauti kuweza kufika kwa ajili ya kuendelea na zile siku tano za maombezi, na amempa mke wake kipaumbele kikubwa, kwa sababu moja kati ya video ambayo tumeamka nayo asubuhi ya leo pia ni video ambayo akisema hata kitokee nini hawezi kumwacha mwanamke wake. So anaendelea kutuonyesha kwamba amejengeka vizuri kwenye imani yake na anatuonyesha yuko sawa tu yeye pamoja na familia yake.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.